Kwa miezi 3 hiyo ya kwenda mwezi wa 11, nitumie hadhara hii kwa niaba ya wananchi wote walioko Ukerewe na familia zote na nyumba zote zilizoko Ukerewe. Tutaanza msako wa nyumba kwa nyumba kwa sababu tulikuwa tumesimamisha zoezi hili. Tutakapokukuta huna choo kwenye familia yako, ndio utakapojua serikali ni kitu gani. Haiwezekani na wala haiji akilini. Leo serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatoa mabilioni ya fedha kuhakikisha inajenga miundombinu mizuri ya mahospitali vikiwemo vituo vya afya na hospitali za wilaya. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Maana yake ni kwa ajili ya kuwatibu na kuwafanyia muwe na afya njema, lakini hospitali hizo haziwezi zikajaa wagonjwa wanaotokana na magonjwa ya kujitakia. Magonjwa yote yanayotokana na uchafu wa kujitakia, serikali haiwezi ikawa inagharimika kila siku kununua madawa ya kwenda kukutibia pale. Hatuwezi tukaendelea kuwa na wilaya na wananchi wanaougua vipindupindu, wananchi wanaopata typhoid, wananchi wanaopata kichocho, magonjwa ambayo yanatokana na uzembe wa kufata njia sahihi za afya. Ninaelekeza kila familia, kila kaya, kila nyumba ihakikishe ina choo bora, na sio kuwa na choo tu pamoja na mabafu. Lakini unapokuwa na choo pamoja na mabafu, nihakikishe kwamba vyoo hivyo na mabafu yale yanatumika, kwa sababu nimeona kila siku ninapita huku pembeni mwa ziwa huku, akina mama watu wazima, akina baba watu wazima, bila aibu unakwenda kuvua hapo, watu wamekaa hapa, unaanza kuoga ziwani. Maana yake hiyo inaonyesha kwamba watu hamjawa na utamaduni wa kuwa na mabafu na kuwa na vyoo kwenye maeneo yenu, ndio maana bado mnaoga ziwani. Sasa natoa amri kuanzia kesho, watendaji wote wa hapa mjini na maeneo yote ya wilaya hii, utakapomkuta mtu mzima anaoga ziwani, watoto wanaoga ziwani, wewe wakusanye wale watoto wakuambie kwao ni wapi, unawapeleka pale, tunakamata baba yao mama yao, tunapeleka lockup. Utatoka pale kwa pesa za kujenga vyoo kwenye mashule yetu. Hatuwezi kuvumilia kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hilo ni elekezo langu na ni maagizo yangu, na wewe bwana afya, ninakuomba kesho uweke rosta yako nzuri. Tunajenga, tunatengeneza task force kama za uvuvi haramu, na kuna kambi kubwa za wavuvi, lakini unafika kwenye kambi za wavuvi unakuta hakuna vyoo. Sasa kambi zote za wavuvi kuanzia kesho tukikukamata, faini yake sio chini ya milioni 2 utaitoa, na tutakwenda kujenga madarasa yetu, kambi zote za wavuvi zile. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuelekeza kabisa, na wala sita sita, nitapita kila iliyo kambi ya mvuvi, nikikuta hakuna vyoo tutakukamata kama tunavyokamata wavuvi haramu, ili tumalize tatizo hili la vyoo katika wilaya yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.